Hili ni kwa walimu, kwa wanafunzi na wazazi. 90% kwa wazazi. Kuanzia sasa mpaka tarehe 27, mwanafunzi yeyote wa form 2 na form 4 hakuna kupanga. Mzazi hawana hela, hana hela, mtoto aje hapo. Narudia tena, kuanzia sasa mpaka tarehe 27 mwezi wa pili hakuna mwanafunzi kupanga, wote hostel. Kuanzia sasa mpaka tarehe 25 mwezi wa pili hakuna mwanafunzi wa form 4 kupanga. OCD mwambie polisi kata ashirikiana na mtendaji wa kata, wale wenye nyumba waliopangisha wanafunzi baada ya tarehe 27 wote tunawakamata wote. Mwenyekiti, hapa ndo patachimbika hapo. Yeyote aliyempangisha mwanafunzi aanze kuvunja mkataba wake sasa mpaka tarehe 25. Hili zoezi nataka lisimamiwe afisa mtendaji wa kata, afisa mtendaji wa kijiji, afisa tarafa na diwani, wote walisimamia hili. Hakuna mwanafunzi kuishi geto, na kama ataendelea kumpangisha OCD, kamata mwenye nyumba, kamata aliyepanga, kamata baba mwenye nyumba, kamata na wote walioko pale, wote walete Kisarawe, najua nini kinachofuata. Haya, lakini kama kuna shule hapa, kuna hostel, hakuna mwanafunzi kupanga, uwe unataka uwe hutaki. Hayo ni maelekezo ya serikali. Na wanafunzi unaona waliokuwa wanatakiwa kukaa kidato cha 4 wapo 42 kati ya wanafunzi 133. Yaani wewe unatuletea zero kwenye shule, unakaa na mwanao sasa. Na sasa hii form 4 ndo wanamalizia malizia kurejista kwa ajili ya form 4. Kwa hiyo ukichelewa, tukimuondoa hapa anaenda kufanya mtihani kama mtahiniwa binafsi au mwakani. Kwa hiyo chagua haya mawili. Na sisi kwa sababu gani? Sisi tumeona, tumesema godoro bei kubwa na nini. Mheshimiwa Rais katuletea magodoro yapo, na mkuu wa shule kama yakipungua magodoro 50, piga simu naongeza tena 50 mengine, tunayo ya kutosha. Hakuna mwanafunzi kukaa geto. Ndio maana tuna slogan inasema achia geto hamia. Mheshimiwa Rais hawezi kujenga hosteli hapa, ameleta vitanda, kaongeza pesa nyingine za magodoro, na tumesema tunaleta hata mashuka, tunaleta mchele wetu kilo 100 hapa, alafu wewe mwanao unakaa naye anatuletea zero. Ah, wapi?